Ushauri wangu ni kwamba maisha yanaendelea.
Mhm.
Yaani kuumizwa na huyo mtu mmoja, awe rafiki awe nani, sio kukwama.
Mm. Mm.
Sasa nimeona watu wanasema mimi sasa sifanyi chochote sasa.
Mhm. Mm.
Sio sifanyi chochote kwa sababu maisha haya wanaosema usifanye chochote, muda unazidi kwenda.
Mm.
Naona mpaka huyo mdada sasa ananiambia, "Hivi mimi naweza nikaolewa?" Nikamwambia why not? Kwa sababu yeye alishafutaga yani kwamba siolewi.
Mm. Eh.
Unaona? Kwa anavyozidi kuna neno ajue kujifunza, anajua kupata okay, maisha yanazidi kuendelea.
Mm.
Namwambia kabisa, wewe usijizime data kwamba uhitaji kuolewa hapa.
Mm. Mm.
Hamna, mimi sitaki. Najua ndio wao una shida bado. Kwa hiyo ajue muda unazidi kwenda, anazidi kutumia muda vibaya, afanye malengo yake na hakuna excuse ya kwamba muda ule ulipotea jamani naurudisha wewe.
Mm. Mm.
Naanza upya. Hapana.
Mm.
Mtu kaumizwa, okay, sasa nimeumizwa sehemu gani? Nimeumizwa hapa, afuate kama nilivyosema ushauri. Akifanya vile mapema sana arudi kwenye jambo lake.
Mm. Mm.
Anafanya vizuri kabisa. Sasa sisi binadamu tunafanya vitu vingi under pressure.
Mm.
Unaona? Pia maumivu ni sehemu ya kazi.
Mm. Sehemu ya kujifunza.
Yani ni sehemu ya kujifunza.
Yes, kwa sababu
Yes.
usingejua changamoto yake, sidhani kama ungeendelea kuishi naye lakini akaja kukuumiza baadaye.
Yes, ungeendelea kuumiza zaidi.
Yes.
Kwa hiyo under pressure sometimes ni nzuri. Kwamba mtu fulani kanikwaza.
Mm.
Unajua sometimes mimi mtu akinikwaza, naenda nafanya kazi zangu kwa nguvu balaa.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu najua sitaki kuongea na mtu.
Mhm.
Busy. Kwa kuna muda fulani mtu anatukasirisha, anafanyaje?
Mm. Mm.
Tuwachukulie watu pia.
Mhm.
Kuchukulia watu kwamba ndo nimejua yuko hivyo.
Mm.